Unanifuatilia mimi utaniweza? Unanijua mimi mpaka unanifuatilia? Sasa nataka nikuonyeshe. Nataka nikukomeshe. Nataka nikuweke hapa. Yaani mtu hawezi kukuona katika macho ya kawaida. Nitakuona mimi mwenyewe tu. Yaani hapa nakuweka hapa. Hakuoni nani, hakuoni nani. Mdomo wako ndio uliokuponza.
Binadamu wengi wa roho ya kwa nini, ishi nao lakini usiwaamini. Nyoyo zao zimejaa na husuda, husuda, husuda. Binadamu wengi wa roho ya kwa nini, ishi nao lakini usiwaamini. Nyoyo zao zimejaa na husuda, husuda, husuda.
Naona mmejiachia wenyewe, si ndio? Eh?
Wengi wa roho ya kwa nini, ishi nao lakini.
Kwa dada zangu nyinyi mshamfukuza wifi yenu, mmefurahi kabisa, si ndio? Hasa wewe kijusu.
Yaani kakaangu, hivi una tabia gani wewe? Baada ya kuja kutulia chini tujue kinachoendelea kitu gani, unakuja unafoka, unapayuka. Maana yake nini? Unapopayuka na hivi unamsaidisha nani huko nje? Kaa chini tuzungumze kwa ile jambo lilotokea, lakini sio kufokafoka.
Kumbe nimegundua kweli mchawi ndio. Yaani wewe wa kumfukuza wifi yako, mke wangu mimi ambaye ulikuwa umsaidii chochote hapa ndani, umlishi, kila kitu nafanya mimi mwenyewe, ana mtoto kanizalia, bado umemfukuza kweli?
Mbona ndugu wengine nyinyi hampendeki? Eh? Yaani ninavyowajali ndugu zangu, lakini naona kama sina upendo na nyinyi. Hivi yule alikuwa mwanamke kakaangu. Wewe muone yule mtoto alivyo, mdogo wangu. Wewe mtoto yule unamuonaje?
Hivi unachoongea sawa?
Toka nimefika hapa sijamsikia Keti kuzungumza na wala haongei chochote. Nikimuuliza hakuna mwenzangu anatunyeshea shingoni kama vile kangaroo. Unaweza kuniambia Keti kimemkuta nini? Na wewe uko hapa muda mrefu. Kama Keti kimemkuta tatizo, na maana ungenipigia simu kujua shida ni nini. Haya, nataka kujua Keti kimemkuta nini.
Hivi kulikuwa unataka nikupigie simu nikuelekeze kwa hili? We dokta au nani? Eh? Eti dokta au nani?
Mimi sio dokta, ila mimi ni ndugu yake Keti. Nataka kujua kilichomkuta Keti. Nijibu, Keti kimemkuta nini?
Unanipiga mimi kisa wewe mwanamke? Kakupa kitu gani ambacho wewe mimi dada yako unashindwa kuniheshimu kwa sababu ya mwanamke? Kakaangu una nini? Uloga gani uko unashindwa kututhamini hata sisi ndugu zako?
Mimi nimerogwa, si ndio? Eh? Mimi nimerogwa. Yaani umemfukuza mke wangu na kuelekeza, unaniambia mimi nimerogwa, si ndio? Eh? Wewe dada yangu una roho gani wewe? Amekosea nini mtoto wa watu?
Kaka, yule mtoto wewe kwanza unataka uniambie. Wewe unahisi yule mtoto wa kwako? Tuulize sisi ndugu zako, yule mtoto sio wa kwako kakaangu. Kaka umelogwa wapi kakaangu? Umelogwa wapi kaka usioelewa wewe? Ah! Hebu mwambie kaka kwanza wakuelewe basi na wewe.
Kwa hiyo umemfukuza, ukaona sasa nikija kuna gia utaniambia mimi nitakuelewa. Mtoto sio wa kwangu mimi. Mtoto wa nani? Ni mtoto wa kwangu na wewe ni mke wangu na alibidi aishi hapa.
Eh!
Mwambie kaka yako ukweli, mtoto yule wa nani? Kaka yule sio mtoto wako.
Lakini kaka, nyie ni ndugu, mnavyogombana hivyo haipendezi.
Dada, wewe sasa unaona unaingilia kwenye kila kitu changu. Aya, sio mtoto wangu, mtoto wa nani? Wa kwako?
Sasa unabidi ukae chini tuongee, unisikilize dadako kwa umakini.
Nikusikilize nini dada yangu wakati mke wangu umemtimua hapa nyumbani, unasema nikusikilize mimi? Mimi nikusikilize nini? Eh?
Kaka yote nilijua.
Naona sasa nyie mtaka muuane. Ngoja mimi niwache.
Unasema nikusikilize, nikusikilize nini?
Kaka, mimi najua kakaangu umelogwa, sio akili yako. Yaani wewe unanipiga sana mwanamke. Ah, kakaangu umelogwa kia Mungu. Umelogwa. Mimi nimesema huyu mwanamke mchawi. Umelogwa kakaangu. Unanipiga kwa sababu ya mwanamke.
Mimi nimerogwa, si ndio? Mimi nimerogwa, si ndio?
Alafu we kipipi, toka umefika kwenye hii nyumba hata masaa 5 hayajafika, unataka kujua kila kitu. We nani? We nani mpaka unataka kunitawala hivi? Unajifanya unaniweza, unijui eh?
Shangazi, hayo ya kwako wewe. Hayo mengine yote mimi na kama ngolo wanje. Ila pointi nilichokuitia hapa mimi nitaka kujua kuhusu Keti. Niambie Keti kimemkuta nini na si vingine.
Sawa, wewe sio kwako na mimi sio kwangu, lakini wewe huwezi ukanitawala kama hivyo. Maswala ya ndugu yako kutaka kujua, muulize mwenyewe, si unamwona si yupo? Muulize mdogo wangu kimekupata nini? Hatakwambia.
Jamani, watu wa Mbwindi wakitokaga shamba kuja mjini wanatamba. Yaani unajionaga ndo wameshamaliza, wameshafika. Sasa nikwambie tu, nitajua kilichokuleta hapa kitu gani.
Binadamu wengi wa roho ya kwa nini ishi nao lakini usiwaamini.
Wewe Tangani, hebu acha ujinga. Usitaki kuniambia kwamba ulikuwa unakuja kwangu ukiwa kwenye hali kama hii. Unakuja nyumbani kwangu ukiwa kama hivi kweli?
Mituno, mi na shida na ndio maana nimetoka nyumbani hivi. Nyumbani kuna matatizo.
Matatizo?
Ndiyo.
Ni matatizo gani hayo?
Hivi Mituno, unaweza kunisaidia hifadhi ya kulala? Yaani nataka niishi na wewe. Inawezekana hilo mpenzi?
Tangani, hebu jitambue, kuwa na akili. Ona, fikiri kisha tenda. Unajua nyumbani kwetu mimi naishi na kaka yangu, naishi na blaza wangu. Na kuchukua na kupeleka kwa vigezo gani kwanza?
Wengi wa roho ya kwa nini ishi nao lakini usiwaamini. Nyoyo zao zimejaa na husuda, husuda.
Mituno, nyumbani mi na shida. Sasa shida kubwa ni ba mdogo.
Wewe nakupa onyo, iwe mara ya mwanzo na ya mwisho kusimama na mabinti za watu barabarani.
Lakini faza, ungeanza na salamu ingekuwa jambo la heri sana.
Nafikiri hujanielewa. Narudia tena, iwe mara ya mwanzo na ya mwisho kusimama na mabinti za watu barabarani. Hiyo salamu yako mimi itanisaidia nini?
Wewe hebu twende. Tangani! Tangani!
Binadamu wengi wa roho ya kwa nini ishi nao lakini usiwaamini. Nyoyo zao zimejaa na husuda, husuda, husuda.
Hebu subiri kwanza, shoga yangu nitakupigia.
Mambo yasiwe mengi. Unajua hapa nakula mziki, eh? Wakati nakula mziki na mimi napata mziki, natoa mziki, yani mambo yanakuwa ni mziki eh? Na kuona kwa mbali hivi mtoto sotojo sotojo, mtoto laini, mtoto soft. Mtoto amependeza. Sasa nimekusimamisha kwa sababu moja, eh? Mchumba. Na touch hapa. Alafu kama nina touch na yeye nakuona una touch, nipe namba zako, alafu bado tutatachiana.
Stop kadi tatu baba. Tena ukome. Wana na mimi ninaanza kutembea na vikojozi. Wewe nani asiyojua kama Kamuzu Banda hapo mtaani kikojozi? Unavoniona mtoto wa kike zawania, nimezaliwa nikawania mtoto eh? Kama huu hapa nilipo, alafu nikatembea na vikojozi. Sina hazia baba, hata kama nimekosa nyota sio nyota kutembea na vikojozi. Tena ukome. Keti. Yaani mimi mwenzenu naona mnazidi kunichanganya. Sielewi. Nimeongea na shangazi kule, kaniambia nije nikuulize wewe ndio una majibu ya kila kitu. Mwenzangu nikikuuliza na wewe ndio unanionyesha tu, mnanichanganya. Shida ni nini? Yaani kimekukuta nini mdogo wangu? Uniambie basi hata kwa meseji andika. Mimi nisome nijue nafanyaje.
Usiwaamini.
Yaani sikutegemea kama ningekuja kuyakuta mauzauza. Mwanzo nimekuja zangu huku mimi ili nije nile maisha ni enjoy kwa mdogo wangu, na kuja kumkuta mama akaja hapa tena. Huku niambiaga kama yule kaja, hujasema. Na kuja kumkuta mama tena, mama Kibongo katulia kwenye mjengo kama wa kwake. Eh? Haya, na yeye amekukuta matatizo. Sio anijulishe kaka katara dadi. Na wewe tena shida nini husemi? Haya, nitumie basi hata kwenye message nijue nakusaidia vipi. Mimi mnanichosha. Nachoka sasa. Nachoka sijui nifanyeje. Ah, basi sawa. Wewe nyamaza kulia. Mimi nitajua napambana vipi. Sawa? Dadako nimekuja hakuna kinachoshindikana.
Sasa unapiga makelele ya nini? Eh? Mimi mbona nimeongea taratibu mdogo mdogo, eh? Kwa manufaa yetu, yani tuyamalize sisi wawili. Wewe unapiga kelele, ni watoto wadogo wanisikie. Eti wanisikie. Wewe unapiga makelele, ni watoto wadogo wasikie. Unataka unizalilishe au ni yako nini?
Hivyo mimi leo hii nakuja kuwatambulisha mashoga zangu, jamani nyie shemeji yenu Kamuzu Banda. Eh? Sio tena Zawania nimechanganyikiwa. Mimi ndo Zawania mtoto wa mjini. Unanionaje kwa mfano eh? Eh?
Au sikiliza.
Unanionaje? Naomba nikuulize kwanza, unanichukuliaje?
Umenivuruga, umenichanganya. Alafu sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Yaani mimi sio kwamba wewe nimekupenda sana. Sio kwamba wewe nimekumind. Sawa? Mimi nitaka tu nikustiri. Kwanza mtu wenyewe ulivyokuja na nguo yako umevaa kama vitu vya KMC, nikajua nitapata vitu vya manispaa, lakini wewe hauna muonekano. Nyuma hauna, mbele hauna, hauendi. Basi ungekuwa hata na kitambi, lakini kumbe huna lolote. Hilo kwanza chuchu wenyewe umebusti. Sawa?
Yaani
Yaani unanitikisia mimi. Unanitikisia nini? Unanitikisia nini? Mbwa, mwanamke atakuwa wewe. Kwanza unakomwe. Mungu amekujalia jicho lakini kope zinashindwa kufunika jicho lako. Pumbavu. Wewe ungepewa hata nyama, kiuno chenyewe huna.
Husuda. Binadamu wengi wa roho ya kwa nini?
Wewe Loveness, kama maiti inazikwa hairudi, basi wewe usirudi. Naomba utoke kabisa katika maisha ya kakaangu. Basi ninapofikia nguo hii, nafikia kila kitu ambacho baina yako wewe na kakaangu.